I don't think so.
You don't think so nini?
Inaweza kutokea.
No, yani unajua issue sio kutokea. Sometimes ni ndio yale tunayozungumzia ni kwamba Wydad anaona ana possibility ya mwakani kushiriki mashindano ya kimataifa. Umeona?
Yes.
Kwa kama ana possibility, manake sometimes anaweza hahitaji ile competition ya kubwa sana kwenye kununua players. Na unajua dirisha Januari ndio huwa lina competition sana. Kwa sababu anajua what if kama Aziz Ki na Mzize akiwapata kwenye dirisha Januari. Na what if kama asipowapata sasa hivi alafu akauwasha moto kwenye dirisha kubwa akacompete hapo akina Ali wakaja sijui akina Mamelodi wakaja.
Kina Araja.
Competition yake itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo sometimes akili tu yani unajishtukia haraka haraka unaona kama na opportunity ya kuwapata hii Januari fresh. Na unajua mimi nimejaribu kufuatilia taarifa ya Aziz Ki kujiunga na Yanga, ni kuondoka Yanga. Viongozi wa Yanga wako tayari kumuuza Aziz Ki kwa sababu wana target moja, wanataka Faisal ndio aje achukue tena hiyo namba 10. Umeona? Yaani wao target yao kubwa ni Faisal.
Ni kumrudisha Faisal.
Yes, sasa this time hawataki tu arudi, anataka arudi, wanamtaka arudi akiwa na ufalme wake yani pale kwenye mazingira.
Ah, okay.
Umeona? Kwa sababu pesa they can pay. Lakini tunakulipaje pesa na kiuhalisia kwa sasa hata Faisal akija Yanga bado possibility ya kulizima jina la Aziz Ki ni ngumu yani, umeona, ni ngumu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Yanga sasa wanataka kumuondoa Aziz Ki ili Faisal aingie. Na tetesi mimi nilizosikia ni kwamba Faisal pia amekubali. Kitu ambacho yes, kitu ambacho kwangu mimi nimeona kama bado yani maturity yake ni ndogo sana.
Kurudi Yanga.
Yaani mimi mchezaji kama Faisal akitoka Azam akaja kucheza tena Tanzania, it's either Simba, Yanga, Ken Gold wapi, bado atakuwa amepoteza sana kwangu mimi naona. Yaani potential yake kwa sasa sio kucheza tena Tanzania. Kwa mpira anaocheza Faisal sio kucheza tena Tanzania. Yaani ni kutoka kabisa nje ya Tanzania.
Kabisa.
Na yeye tumuimbe kama akina Aziz, nani, akina Msuva sijui Samatta.
Kina Msuva, kina Samatta.
Kwa sababu unajua mimi naamini kucheza ligi ya nje potential yako inakuwa sana hususan kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah.
Yaani unaweza ukacheza nje na usione potential hiyo kwenye ligi kama Misri labda nani, sawa, umeona. That's why unaona Misri wachezaji ambao wakitoka nje ni potential kwao ni wale ambao kweli uko nje wanakiwasha kweli.
Yeah.
Kina sijui Marmoush, kina Mohamed Salah ni kweli ambao watu huko nje wanauwasha kweli. Lakini ukitoka huko uwe mchezaji wa kawaida, ukija hata kwao unakuona vile vile tu wa kawaida tu, umeona.
Yes, kwa kawaida kabisa.
Umeona wa kawaida, umeona. Lakini kwa Tanzania kama kina Himid Mao wanaonekana potential player. What if Aziz nani Faisal akaenda nje akacheza huko nje, thamani yake itaongezeka zaidi mwa.
Faisal, yes.
Lakini Faisal akienda nje hawezi enda timu yenye hadhi kama Simba, hawezi enda timu yenye hadhi ndogo kama Simba au timu yenye hadhi ndogo kama Yanga, kwa sababu kama Faisal atatoka hapa aende Wydad, Wydad ni klabu kubwa kucompare hizo Simba na Yanga. Kama atatoka hapo aende Mamelodi ni wakubwa kucompare hao Simba na Yanga, si ndio?
Yeah.
Hata akienda kina MC Alger sijui akina USM Alger au the same, bado hao hadhi yao ni kubwa kucompare na hizi Simba na Yanga. Na uwezekano wa Faisal kwenda timu kama hizo ni mkubwa upo. Sasa kama timu inamtaka Aziz Ki itashindwa nini kumtaka Faisal? Umeona? Kama timu inataka iwe timu Mzize kwenye position ya kucheza nafasi nyingi zaidi inashindwa nini kumtaka mtu kama Faisal? Kwa hiyo kuna namna nafikiri Faisal na mwenyewe anaweza akakaa akawaza labda yeye ni amechagua kuwa local player. Umeona? Sio kitu kibaya kuwa local player, lakini sio kitu kibaya kama umepata fursa za nje na ukatembea. Na sometimes hiyo inakuonyesha ubora pia wa agent ambaye Faisal yuko naye.
Mimi nadhani asiwe tu local player, awe local player ambaye anajipa thamani mwenyewe, kwa sababu huwezi tu kuwa local player kwa sababu una thamani mwenyewe.
Umeona? Yes. Kwa hiyo manake sometimes pia unaangalia agent wa nani wa